Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza tufahamu kwamba dini sio dhiki. Dini nzima si dhiki. Dini ni kitu ambacho ni kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Kwa hivyo kila kilicho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakina dhiki. Sawa? Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bihi.
Taqata
Ndio alivyosema mwenyewe. Yaani usitubebeshe vile ambavyo hatuna uwezo. Sawa? Walakinna Allaha habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan.
Naam.
Uzaini imani katika nafsi, upendezeshe imani katika nafsi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala haridhii kufru. Tumefahamiana, haridhii kufru kwa waja wake.
Kufru.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala hapendelei mazito. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Sawa. Inama katika aya nyingine imesema inama al-usri yusra.
Yusra.
Angalia, yani ukitazama aya hizo zote, wala dini hakuna mtu atakayetekeleza dini kwa uzito ila ghalaba. Adini yasiru wala tuasiru, bashiru wala tunafiru.
Mtume sallallahu
Unaona? Yote hayo ni nini? Hizo ishara zote hizo wote zinaonyesha wepesi katika bali ni sehemu yote ya Qur'an ya dini nini?
Kuonyesha wepesi.
Ni wepesi. Sasa uzito unakuja, watu ndio wanaotilisha uzito masala. Tunafahamana, watu wenyewe ndio wanaotilisha nini mambo? Wanafanya we mazito wenyewe watu. Kwa nini wanafanya wawe mazito? Kwa sababu wao hawana mizani za kupimia. Mizani zao za kupimia ni tambovu.
Ndio kule tunarudi.
Kule ndo katika nuru samawati au kadhulumati.
Naam, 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 naam.
Unaona ni tambovu. Hazina mafuta mazuri. Kwa hivyo inatoka moshi mtupu, kioo hakionyeshi.
Naam.
Na ndio maana hao wakirejea wakasafisha kioo na taa ikapata mafuta mazuri,
Naam, mafuta mazuri.
wanarudi tena katika hali halisi. Kwa hivyo kila unapoendelea wewe kujizonga na kujifanya una akili zaidi, ukajifanya wewe akili yako ina uwezo wa kuangalia mambo bila kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ndio unapoingia katika taakidati zaidi.
Naam. Ndio.
Tumefahamiana eh?
Naam.
Yaani wewe kila ukijiona wewe kwamba wewe umetoshelezeka na Allah, wewe umekuwa Mungu wewe mwenyewe, kwa sababu hawa wanaofanya mambo kwa hawa nafsu ni ile matamanio yao ndio imekuwa Mungu. Afaraita man ittakhadha ilahahu hawa, yaani umemwona yule ambaye anachukua matamanio yao kwamba ni Mungu.
Hawahu
Kwa hivyo ukimwona mtu matamanio yake ndio yanamuongoza, anakwenda kwa mujibu vile fikra zake anavyozisi yeye, basi jua huyu siku zote ata nini, atakuwa katika taaqidat.
atapotea.
Kwa hivyo atahesabu maslahi sahihi ya dini, atahesabu ndo madhara.
Yani hata kwa yeye mtu aksia tu.
Aksi anakwenda kinyume nyume.
Naam.
Unaona? Anakwenda kinyume nyume na anakataa sheria za kibinadamu, zinakataa kwenda kinyume na jambo. Hata kama mambo ya kawaida tu. Watu wakasema cheza ngoma tu watu. Mseo ili ucheze mseo wewe ndio kinyume nyume, unarudi kinyume nyume, kama tabakora unarudi kinyume nyume. Lakini wewe ukacheza mseo ukaona kwenda kimbele mbele, watu wa mseo watakwambia unafanya nini?
Na wenyewe wamefunga zile misuli, wao wameingia na bukta.
Wewe umefunga kila kitu chao, wewe wanarudi nyuma. Wewe umeingia na bukta mfano. Alafu baada ya kwenda kinyume nyume wewe unakwenda, watakuona vipi?
Naam, naam. Kimbelembele.
Unaharibia. Inaweza ngoma ikasimamisha, jamaa kumeingia watu sio. Unaona? Sasa lakini yeye anaona ndo maslahi kwenda kula. Nafikiri umeona, eh? Na ndio maana watu wanaharibu siku zote yale ambayo maslahi wao ndio wanaopita wanaharibu.
Naam.
Unaona? Kwa matamanio yao, matamanio. Kwa hivyo ndio wanaisingizia dini. Dini manake sheria zako ambazo tunatoka sheria bwana, mwanadamu anaweza kukosea. Lakini kwa hivyo itafuata vipi dini wakati dini haina makosa? Zama akili mbovu. Wewe mwanadamu umeambiwa Allah aliokupa zile mipango yeye mwenyewe hakosei. Wewe kakupa mipango hii, wewe ukitumia hii kwamba itakuongoza sehemu kubwa katika maisha yako, hata iko kutatokezea mapungufu, yatakuwa ni mapungufu ya kibinadamu, yeye anaweza akakusamehe.
Ndio.
Anakujua kwamba wewe unakosea, kul bani adam khata'u. Tumeona hapo. Lakini wewe kwa sababu wewe hutaki vile ndio unasingizia. Kwa hivyo mimi siwezi kufuata dini kwa sababu Allah amesema hichi kitabu hakikosei, la raiba fi, na mimi naweza kukosea. Kwa hivyo na maana hichi kitabu hakistahili kufuatwa kwa sababu mimi nitakuwa siwezi, nitakuwa basi mimi nitakuwa sivyo hivyo. Lakini tumesema taa ikiharibika kila kitu kina sasa maslahi, dini imekuja kwa ajili ya maslahi, sheria zote ni maslahi, wala hazina uzito. Na ndio maana ikiwa hata katika pahala pana mazungumzo na yana uzito, mfano watu wanazungumza kuhusiana kukataa mambo mbalimbali, wewe unataka ufanye nini? Ugeuke, kwa sababu atakuwa hakuna maslahi hapa.
Sasa
Sawa. Na basi mazungumzo watu mwingine watu ambao hayana maana, wewe unatakiwa ukae pembeni, uachie haya, waakhirishe mpaka aje mazungumzo. Usikae na watu ambao wanamtukana Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na wewe tena ukawekwa hapo hapo, naam, miongoni mwao.
Wao wakaendelea nini?
Naam.
Kumtukana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unatakiwa uangalie, je, pana hapa pana madhara zaidi, nikifanya hili madhara yatakuwa mengi au maslahi yatakuwa mengi?
Naam.
Unaona eh? Ndio unatakiwa utazame, hapa madhara jambo litakuwa makubwa, kwa hivyo bora liache. Hapa madhara na kuna madhara pengine yanaweza kuwa mtasawi, kwa hivyo nitazame nini kipi cha kufanya kwanza, au niache kwanza nitafute kitu. Yaani wewe unataka nini? Je, niondoshe madhara kwanza kuna jambo, au nifanye jambo jingine lililo labda na maslahi, iko pana madhara na nini na maslahi. Kwa hivyo hapo nataka kwenda kuondosha ufisadi, kuondosha adha ni aula kuliko kuleta nini kwanza, kufanya jambo ambalo lina maslahi, kwa sababu ufisadi uondoke, shari iondoke kwanza. Na ndio maana jamii ya Kiislamu ina maslahi yake kwamba inataka kujenga jamii iliyokuwa shari zake ni ndogo.
Naam.
Tufahamiana, nimesema neno ile shari ni ndogo, kwani shari ni ndogo? Uislamu haujengi kwamba jamii yote itakuwa Waislamu itakuwa yote na watu wazuri watupu.
Wazuri tu.
Hakuna katika kitu hicho katika dunia.
Naam.
Lazima kutapatikana watu wa nini? Hata wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa watu washiriri, walikuwa ashrar, walikuwepo, walikuwa walevi, wako wale wako zini, wanafanya sana. Lakini sehemu kubwa ya jamii yote ilikuwa iko nini? Utasema 95 au 99 katika watu wote watu walikuwa ni watu wema. Na jamii ikiwa iko na watu wema watupu, basi mtu anasema Allah angekuleteni malaika wakakupeni mikono. Unaona?
Naam.
Sawa. Kwa hivyo hakuna kitu kama, lakini kwa hivyo maslahi yanabidi yatangulizwe zaidi katika jamii. Hata mtu maslahi yako wewe utangulize juu ya maslahi ya jamii nzima. Maslahi ya jamii nzima ndio yanatangulizwa mwanzo.
Mwanzo kuliko maslahi ya mtu binafsi.
Usifanye pahala kuliko maslahi ya mtu binafsi.
Naam.
Sawa. Kwa hivyo vile vile katika swala hili watu katika kuangalia maslahi wachukue watu kwa daraja. Hasa katika kufahamu maslahi wachukue watu kwa nini?
Kwa daraja zao.
Kwa daraja, upeleka kitu kwa daraja. Mfano hata alipotuma Mtume sasa nani yule Muadh alipomtuma Yemen.
Yemen, naam.
Akamwambia hivi, unakwenda katika kama min ahli alkitab.
Aiyo. Kwa hawaja nini bado hawajaingia.
Kwa hivyo ahli alkitab hawajaslimu bado kabisa.
Naam.
Sasa ndo anamtuma wafanyia dawa. Kwa hivyo ukifika kule usije ukavamia tu. Anza nao kidogo kidogo katika swala zima la imani, alafu katika zaka, alafu teremke katika zaka vile vile, kwa sababu wao ndo kwanza.
Naam.
Usichukue katika karaimu amwalihim, usichukue zile zaka katika mali zao zile wanazozipenda mno, zile kubwa kabisa.
Naam.
Chukua zile za wastani, ili wala usije ukachukua zile za mutadania za chini kabisa, ili wasije wakatuka akaja akachukua mali zetu zile nzuri ndio kazi tumefanya tadarruj.
Aiyo, naam. Nenda nao bitadarruj. Naam.
Hata mtoto nyumbani tunapomsomesha tunamsomesha kwa tadaruji. Humsomeshi masomo ya darasa la 7 kwa msomesha darasa la 2, utamuua.
Nenda kidogo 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 kidogo.
Unaona naye kidogo kidogo. Kwa hivyo nafikiri ni vipimo muhimu.
Naam. Shukran Ustadh Talib.